Moja katika ahadi za ACT Wazalendo ambazo mwenyekiti kazisema wazi wazi ni kwamba katika katiba mpya ya Zanzibar tutakwenda kuitunga inshallah, kutakuwa na kifungu ndani ya katiba, wananchi wakiona waliyemchagua hawafanyii walioyatarajia, wana haki ya kumuondosha kabla ya miaka 5. Wazungu wenyewe wanaita the right of recall. Kwa hivyo hili naambia si kwa nia mbaya, si kwa nia mbaya. Haiwezekani umma huu, najua kubwa kama nyinyi kama mimi, linalotushughulisha ni kutafuta mamlaka ya nchi yetu, lakini ndani yake pia hilo haliwezi kuwa kichaka cha kujifichia ukawa umechaguliwa hutumikii watu. Tutakuadhibu sisi chama chako kwanza. Hilo niliachia hapo, lakini nawashukuru na nimefurahi sana kwa niaba ya timu ya kampeni na mvulia kofia mwenyekiti wa Wete na wajumbe wake wote na viongozi wote na wanachama kwa kazi mlioifanya leo. Asanteni sana, jipigeni makofi nyinyi wenyewe kwanza. Sasa ndugu zangu, baada ya hayo, leo bahati mbaya muda umekwenda sana.
Usijali baba.
Najali kwa sababu nataka pia mumsikie rais wetu. Kwa hivyo mimi leo nitasema kwa ufupi, lakini siachi ada yangu ya kuanika uchafu wa bwa mdogo. Nitafupisha tu maelezo. Na hapa leo nina deni, kwa sababu mkutano wa mwisho wa kampeni ulikuwa juzi Bumbwini Unguja, mimi sikuwepo. Nilipewa kazi ikabidi nisafiri Dar es Salaam. Sasa waliokuwepo wakaniambia kila mkutano mmoja ulitudai kashfa moja. Leo mkutano wa 12 hujakuwepo, tunakudai kashfa yetu moja. Nikawaambia inshallah mkutano unaokuja nitaisema kashfa ya 12 na ya 13 kwa pamoja ili hesabu ikae sawa.